Hello cousins! Tanzanian and Nigerian men didn't come to play on JP 2025. Wali clean up nicely, vyuma vilivaliwa, shoes zinang'aa miguuni, nywele zilitengenezwa perfectly. Haya, tuangalie wale ambao tuliwapenda zaidi, tukianza na Saif. Huyu ni mume wa designer by Shoe. Hands down, best of the best of the best looks of the night. The design, the cut, the fabric, the styling, 10 over 10 minus nothing. Martin, we expected nothing but the best from him na amedeliver. Alikuwa so fresh and clean na tunajua alikuwa ananukia vizuri. Marioo looked dapper in a black and white tuxedo. Amemalizia muonekano wake na silver accessories na miwani. Kwa muonekano huu hata majani atakubali atoe posa ya Paula. Acclaim, this content creator anakuja kwa kasi sana na looks zake kwenye event. Ni moja ya watu ambao tunatupia jicho kwa sasa. We love his look, how amemix his colors and the extra tail imemfanya a stand out. Amevalishwa na Gondo Bespoke. Bill Nenga, Billnass, the patron himself in purple and white. We love this suit, it's giving real swagger. Choice of shoes and accessories was on point. And the skin, we need him to drop the routine. Gnako in a black and gold. G huwa anasemaga he is never regular. Na unaona hilo hata kwenye fashion sense zake. Ni mtu pekee ambaye alikuwa na gold coat. This made him stand out zaidi. Dullvani pia alikuwa in a black and gold look. Tumependa choice ya fabric. It's giving rich, lakini pia ame add extra tail kuwa tofauti, but you can tell hata kama asingekuwa na hiyo tail ange stand out. We loved this look pia. Rio Paul in an all black look. Tumependa look yake, namna alivyo add gold na ku add brochure, and the shoes added some extra sassiness to the look. Perfect. Enioluwa, Eni represented Nigeria well. Eni came prepared, we love this look. Na tulitaka kuuliza kuhusu skincare routine yake, tukasikia amesema ni kunywa maji mengi na mind your business cousin. Well, we will be trying just that. Anyways, his look was one of our favorite. Wengine tuliowapenda ni pamoja na Anko T, alikuja tofauti, ameunganisha feminine na masculine, namna ambavyo alikuwa tofauti. Anko T ni mwembamba, kama hii skirt ingezidi kidogo, hii look ingeenda left, but the size was just perfect and the styling was top notch. Well cousins, tuambie mwanaume gani mwingine uliona amependeza kwenye JP 25 ambayo tumemsahau. Don't forget to comment, like, share and subscribe to our page. We love you. AfroSwagga.